Usalama vimekwenda mpaka nyumba za ibada. Hili tatizo lipo na Tanzania, nchi yetu imekuwa kuna vipindi vingi imekuwa ikishindwa kuheshimu nyumba za ibada na limeleta matatizo sana. Na mwaka 1998 wamepelekea mauaji makubwa sana katika msikiti wa Mwembe Chai. Wamepelekea mauaji makubwa na sisi tulisimama kupaza sauti. Baadhi yetu tukapata matatizo makubwa, tukawekwa ndani. Mimi nimewahi kushtakiwa kwa kesi ile ya mwaka 98, nimewahi kushtakiwa kwa kesi ya mauaji, lakini sio mauaji ambayo tuliyofanya sisi. Kwa hivyo nimewahi kuingia gerezani kwa kesi ya mauaji, lakini sosi ni wao walikuja kuvamia msikiti wa Mwembe Chai na wao ndio waliofanya mauaji msikiti wa Mwembe Chai. Ni kwenye hili ningependa ni shauri vyombo vyetu vya dola vielewe katika eneo ambalo linatakiwa kuheshimiwa ni nyumba za ibada. Ne, hata kwenye vita sheria zinaonyesha katika maeneo ambayo yanatakiwa yaheshimiwe kwenye uvunjaji wa sheria za kivita ni pamoja na ikiwa mtashambulia nyumba ya ibada. Sisi tunaonekana kwamba hilo jambo linazoeleka. Kwa hivyo hilo jambo lililotokea ni jambo baya na ni shauri kwamba tuheshimu nyumba za ibada, nyumba za ibada, nyumba za ibada. Mwaka waliponikamata mimi hapa miaka michache iliyopita nikakaa gerezani, pia mimi walinikamata ndani ya msikiti na waliingia na viatu wakanivamia katika msikiti wa Temeke Tungi. Baadaye ndo wakanipeleka mahakamani siku ya tatu yake. Hii sio sawa sawa kabisa. Tunajaribu kuwakumbusha watawala wetu kwamba nyumba za ibada ni nyumba za ibada, zinatakiwa kuheshimiwa. Ni makosa makubwa sana kudharau nyumba ya ibada, kwenda kufanya mambo ambayo hayastahiki. Kila kitu kina mipaka yake. Kila mamlaka inakwenda inafika mahala mpaka wa mamlaka hiyo unaishia hapa. Tunapaswa kuheshimu mipaka iliyowekwa katika taifa letu.
KM Online.